Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni ndugu wapendwa wa Mangulingwa TV, na leo tuendelee tena na somo letu mazuri kabisa kutokana na hizi dua tofauti tofauti ambazo tunazitumia katika maisha yetu yaliyotuzunguka. Na hii leo nakuletea dua ambayo utaiomba dhidi ya adui, dua ambayo utaiomba dhidi ya adui. Na adui yupo aina nyingi. Kuna adui ambaye anakuonesha kwa dhahir kwamba anakuchukia kwa dhahiri kabisa, kwamba huyu anakuchukia ni kama adui yako, japokuwa hajafanya ubaya, lakini anakuchukia. Lakini kuna adui mwingine huwa amejificha, mtu anayekuchekea sana, lakini ndani ya moyo wake anakuchukia. Au kuna mwingine anakuchukia mpaka unajua kabisa maana ananichukia, na anakuonesha dhahiri kama yeye anakuchukia. Sasa kuna wadhahiri afu kuna wasiri. Sasa yule wa siri Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kufahamu namna gani anavyokuchukia na ana uadui gani na wewe hasa. Lakini ninapozungumzia uadui una maana nyingi sana. Uadui mara nyingine unatokana kutokana na viumbe vya aina mbili. Kuna uadui ambao unatokana na binadamu wenzetu, lakini kuna uadui unatokana na mashaitani. Mashaitani tunakusudia hapo ni wale majini waliokuwa waovu, sawa eh? Sasa huu uadui wa majini waliokuwa waovu, wallahu a'lam, inawezekana katika maisha yetu tunakutana nayo sisi, unaishi katika mazingira ambayo unasumbuliwa sana mashaitani, basi tumia hii dua mara kwa mara kuisoma pindi unapomaliza sala yako ya fardhi, isome mara kwa mara insha Allah. Tawakkal kwa Allah, ukule kutawakkal kwa yaqini kabisa, insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kuhifadhi, atakuwa ni mwenye kukupa nafuu kutokana na hizo shari za huo uadui unaofanyiwa. Naam, awali yote nikombe, kama bado hujasubscribe usahau kusubscribe. Lakini aina ya pili ya uadui, tunapigwa uadui na binadamu wenzetu. Kuna wengine ni wachawi. Dua hii hata kama ni usiku wa manane umeamka ukaona vitu havielekeleweki, basi isome hii dua insha Allah, isome mara moja au mara tatu, vyote vinavyotaka. Insha Allah mwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah wa wachawi kesho atakuta ndo mchawi zaidi yao kwa sababu asili ya mchawi kimzidi nguvu anakuitia ni mchawi zaidi yake. Fala yadhu billahi min dhalik, kwa maana kwamba Mwenyezi Mungu atuhifadhi na uchawi. Sawa eh? Hii dua ambayo mtu ambaye anasumbuliwa sana wadui, anafanywa wadui wana mbalimbali, mtu anaamka nyumbani kwake anakuta nazi imepasuliwa mbele ya nyumba yake au kwenye ofisi yake au katika mizunguko yake, katika mazingira design hii, mara kwa kutailizi, mara hivi na hivi. Soma dua hii ndugu yangu, hakika silaha ya muumini yoyote yule ni dua. Tunatumia mitishamba na kadhalika, lakini silaha kubwa ya muumini kwa mujibu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni hizi dua tunavyozisoma. Ni silaha kubwa sana dhidi ya maadui wa kisheitani, wa kijini na wa kisheitani wa kibinadamu. Na dua yenyewe ni hii: Allahumma, Allahumma, Allahumma. Mwelekee Allah subhanahu wa ta'ala pindi unapoona uadui wako. Allahumma munzila alkitab saria alhisab ihsim alakhzab Allahumma hzimhum wazalzilhum. Narudia, Allahumma munzila alkitab saria alhisab ihzim alahzab Allahumma hzimhum wazalzilhum. Narudia tena, Allahumma munzila alkitab saria alhisab ahzim alakhzab Allahumma hzimhum wazalzilhum. Hii ndiyo dua dhidi ya uadui au dhidi ya adui. Na tafsiri ya hii dua ambayo tumesoma hapa ni kwamba ee Mwenyezi Mungu, mteremsha wa kitabu, mwepesi wa kuhesabu, vishinde vikosi. Ee Mwenyezi Mungu, washinde na watetemeshe. Narudia tena tafsiri ya hii dua ni kwamba ee Mwenyezi Mungu, mteremsha wa kitabu, mwepesi wa kuwahisabu, ambao ni waja wako hao, vishinde vikosi. Ee Mwenyezi Mungu, washinde na watetemeshe. Narudia tena tafsiri ya hii dua ya kwamba Allahumma, ee Mwenyezi Mungu, munzila alkitab, mteremshaji wa kitabu, ee Mwenyezi Mungu, saria alhisab, Mwepesi Mwenyezi Mungu wewe wa kuwahisabu waja wako. Ihzimil ahzab, vishinde vikosi e Mwenyezi Mungu. Allahumma hzimhum, e Mwenyezi Mungu washinde. Wazalzilhum, na watetemeshe. Utasoma dua hii insha Allah, kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala, utaona muujiza wake. Hii ni dua ambayo tunaisoma sana katika vile vipindi tunapokutana na mitihani tofauti tofauti. Ndugu zangu, katika mazingira tunaishi tunakutana na vitu vingi sana. Katika biashara tunapoishi tunakutana mambo mengi sana. Katika barabara tunapotembea tunakutana na vitu vingi sana. Ninachosema muda mwingine tudumu sana ibada, kwa maana ibada ni jambo la lazima. Ibada ni jambo lazima, sawa? Kuna fardhu al-aini na fardhu al-kifaya, faradhi ambayo mtu anaweza kusaidia, lakini kuna faradhi ambayo huwezi kusaidia mtu yoyote, utafanya mwenyewe. Sasa hii swala au ibada ni faradhi ambayo ni lazima kuifanya, na hasa hasa hii ibada ya swala, na tena swala ambazo ni za faradhi. Unatakiwa mtu bandoe mguu wako, nenda msikitini kaswali, kaa nyumbani uswali swala za sunna na kadhalika. Kwa wenye kuswali msikitini wakaswali msikitini, kwa wenye kuswali majumbani waswali majumbani, kwa mwenye dharura, wallahu a'lam, swali kulingana na dharura aliyokuwa nayo. Lakini sana sana ni kitu kimoja, kwa maana kwamba hizi swala tunavyofanya tunafanya ibada kama hivi ni za lazima, sawa? Lakini mwisho wa siku ni kwamba tudumu sana na dua, tudumu sana na ibada, kwa sababu ibada ni kitu cha msingi ili uweze kuwa karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala au Mola wako, watakiwa sana udumu sana ibada. Nakumbuka ibada ambayo tulioambiwa sana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa maana amali ya kwanza kuulizwa katika yaumul qiyama ni ibada ya swala. Sasa tudumu sana na ibada hii ya swala, then hizi ibada zingine za sunna zifuatie mbele kwa wingi zaidi. Lakini hali kadhalika wakati huo huo tudumu sana na kusoma dua kwa wingi, kwa sababu dua ndiyo silaha zetu, dua ndiyo kinga zetu dhidi ya mashaitani waovu, mashaitani wabaya wa kijini na kibinadamu. Kwa hiyo mwisho ni kombe, kama bado hujasubscribe usahau kusubscribe.